Langu mimi naitwa Engineer Damas Nangi Masanja. Naitwa Damas Nangi Masanja ambaye ni mwalimu wa ujenzi katika chuo cha VETA Mbeya, ambayo kwenye cheo cha vocational tutor. Katika mradi huu mimi ndiyo engineer msimamizi wa ujenzi wa hiki chuo. Ujenzi wa hiki chuo ulianza rasmi, kwanza ulianza kwenye maandalizi 2019 mwezi wa 11, ambapo ujenzi rasmi kabisa umeanza tarehe 8 mwezi wa 3 2020. Mradi huu mpaka hapa ulipofikia, jumla ya hela ambayo tumeshaletewa ni bilioni 2.23. Ukubwa wa huu mradi una jumla ya majengo 17, ambapo ukiangalia kuna jengo la utawala, kuna majengo manne ya karakana 6, halafu tuna jiko pamoja na ukumbi wa chakula, halafu tuna mabweni mawili, bweni la wasichana ambao lina uwezo wa kubeba wanafunzi kulaza wanafunzi 64 na nyumba ya matron imeunganishwa mle ndani. Cha kwanza kabisa, ujenzi huu umehusisha 90% ya mafundi kutoka katika wilaya ya Mbarali. Kuna baadhi tu ya mafundi ambao walitoka nje ya Mbarali ambao ni kwenye kazi maalum, unakuta kwamba hii wilaya tunakosa, lakini kazi zingine zote zimefanywa na mafundi kutoka wilaya ya Mbarali, aidha Lujewa, Ubaruku au Chimala. Kwa hiyo force account kwa kweli hapa imeonyesha kwamba lengo lake kubwa pia huwa ni kushirikisha, kuwafanya wananchi wa lile eneo washiriki katika kushiriki kwenye huo mradi. Kitu cha kwanza ninachoshukuru ni kwamba kwanza mamlaka iliangalia kwanza kwamba ina watu. Kwa mfano kama mimi ni professional engineer wa civil. Kwa hiyo kila kitu kilichokuwa kinafanyika kilikuwa kinafanyika kwa ubora unaotakiwa. Cha kwanza, ili uweze kupata jengo bora ni lazima matirio yako yote yawe yamepimwa. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunashirikiana maabara tuliyokuwa tunaitumia kupima nondo, kokoto, mchanga na udongo, tumetumia karakana ya Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Kwa hiyo kila kitu kilichofanyika hapa, matirio yaliyotumika hapa yamepimwa kutoka Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Kwa hiyo nina hakika 100% kwamba lengo lililokuwa linatakiwa kwamba jengo liwe na uwezo gani, lina uwezo huo. Hasa wakati tunaanza mwanzoni kabisa kuchimba mitaro na kujenga, kusuka nondo, na picha zipo nitakuonyesha, kusuka nondo tumetumia sana wanafunzi wa VETA Mbeya. Kwa hiyo pia kwa mamlaka imefaidi pia kwa kutumia wanafunzi katika ujenzi wa chuo hiki. Kwa hiyo na wanafunzi unapowatumia kwenye mradi kama huu kufanya mazoezi, unawaongezea ile uwezo, confidence ya kufanya kazi. Kwa hiyo kuna wanafunzi wengi wameshiriki katika huu mradi.